Naitwa Idi Adamu, ni mkazi wa Mlandizi Kibaha vijijini. Nilikuwa nashukuru kuhusu ujenzi wa soko la Mlandizi, isipokuwa tulikuwa na ombi moja. Kulingana na mfumo waliotengeneza ni kwamba bado kuna wenzetu wana changamoto, hawajawezekewa upande wao, kwa hiyo wapo nje ya nini ya mfumo wa sasa. Ningeomba halmashauri waangalie na wao. Mimi ya kwangu ni haya. Itakuwa vizuri kama fungu lipo hata huku chini pia wapaangalie. Kulikuwa na ina maana vibanda vilikuwa ni vibovu sana, ila baada ya kuwezeka angalau tumeona unafuu, sasa hivi hamna tope.
Mimi ni Bisawa Mkindi wa hapa Mlandizi. Ili wamefanya vizuri. Yaani hapa tutaepuka kwanza matope yale, yani uko unafikiri ukija sokoni unafikiria jinsi ya kuingia sokoni kwanza, yani ukipita uruke tope ukanyage jiwe. Sasa hivi hapa yani tukija sokoni uhuru, yani uhuru wa kutosha. Sasa hapa ingewezekana kama wangerekebisha na haya mabanda yani wakaweka ya kisasa wakawa vizuri. Yani hizi meza hizi wakavunja na pia chini wakarekebisha, wakaweka kama simenti nini rafi ili pavutie zaidi. Hivi viroba hivi huku hivi yani vile havipo kwa vizuri.
Maana hapo unaweza ukajikwaa.
Maana unaweza ukajikwaa kweli, lakini pakiwa pako level inakuwa vizuri zaidi.
Mimi naitwa Victor Bilali, mkazi wa Mlandizi. Kwa upande wa soko umejitahidi kidogo, ila sehemu iliyobakia kubwa inabidi uboreshaji wa hizi meza zijengwe kwa mtiririko uliokuwa sahihi, ili watu wengi ili uweze kuingia ndani. Kwa mtiririko uliokuwepo sasa hivi sio sawa, haupo vizuri, hazipangilio mzuri, na maana ziko katika ujenzi wa holela holela tu. Naomba wajitahidi tena kuboresha humu ndani hili soko.
Mimi naitwa Mariamu Juma Msuya. Kwa kweli wametufanyia, halmashauri imefanya kazi nzuri sana, tumejengewa soko vizuri, ila sasa halmashauri nao walijitahidi, wanajitahidi, wanasema kwamba watatujengea mpaka huku chini kwenye vizimba tuweze kukaa kwa raha, ila soko bado kidogo kukamilika kwa sababu mabanda ya nje bado wengine wananyeshewa. Kwa hiyo nashukuru sana walivyotufanyia kwa sababu sasa hivi hatunyeshewi sana. Wito wangu halmashauri ujitahidi tujengee vijizimba vya chini ili tuweze kukaa kwa raha zaidi, tutoe haya magongo hapa pawe vizuri kama masoko mengine.